إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mja ikiwa atashikamana na ucha Mungu, basi itakuwa ni sababu ya yeye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba itambulike kwamba hakuna mafanikio duniani na kesho akhera isipokuwa kwa yule ambaye atajipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangalia mambo ambayo yanafungamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, vile alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tutatafakari katika nafsi zetu, je, sisi tuko wapi na ucha Mungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam fayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anaeleza kwamba hakuna yoyote yule miongoni mwetu sisi wanadamu siku ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamzungumzisha. Baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala hapata kuwa na mtu wa katikati, kwa maana atazungumza na Allah moja kwa moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja huyu fayanzuru aymana minhu, atatizama upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha atatizama upande wake wa kushoto, nao hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nar tilqaa wajhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja huyu ataangalia mbele yake, hataona isipokuwa moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Atauona moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio uliokuwepo mbele yake. Kwa sababu gani? Ndiyo alichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila mmoja Kwa mujibu wa hadithi hii, inampasa aangalie na afikirie ni nini anatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili asije akajuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fattaqun nar walau bishiqqi tamra, uogopeni moto wa Allah, ogopeni moto wa Jahannam, walau kwa kutoa sadaka yenye udogo wa koko ya tende. Tuogope moto wa Jahannam. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kwamba koko ya tende ni kitu kidogo tu, ni sadaka ambayo ni amali ndogo, lakini jazauhu kathir, malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala makubwa. Kwa tuogope moto wa Jahannam japo kwa kutoa sadaka iliyokuwa ndogo kabisa, mfano wa koko ya tende. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, walintanzuru nafs ma qaddamat lighadi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza tumche yeye, tumwogope yeye kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Kisha anatupa tambihi kwamba nafsi iangalie ni nini imeandaa kwa ajili ya kesho yake, ili mtu asije akakutana na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja kwenye hadithi kwamba ataangalia kulia, ataangalia kushoto kwake, hataona isipokuwa lile ambalo amelitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona kwenye hadithi mtu ataona moto wa Jahannam, ndicho ambacho amekiandaa. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kwamba tutizame ni nini tumetanguliza kwa ajili ya kesho yetu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hadithi zilizokuja katika kutuhofisha na tutanabahi tuzinduke na mfumo wa maisha yetu ambao tunao. Je, upo ndani ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza au ipo nje na ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Barza Naddah bin Ubaidillah al-Aslami radiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba la yansarifu al-'abdu min mawqifi al-hisabi ila al-janna au ila an-nar, kwamba mtu hataondoka katika ule uwanja wa hisabu siku ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda peponi au motoni, hata yusalu an umrihi fima athnahu, mpaka aulizwe umri wake ameumaliza kwenye mambo gani, wa an ilmihi fima faala bihi, na ataulizwa juu ya elimu yake kwamba alifanyia nini. Amesoma mashallah, ana utambuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii elimu yake aliifanyia mambo gani? Ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an malihi, na pia mtu ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasaba wa fima anfaqa, ataulizwa kuhusiana na mali yake ameipata vipi na matumizi ya mali hiyo ameitumia vipi, nayo ataulizwa. Wa an jismihi fima abla, na ataulizwa kwamba umri wake ameumaliza vipi. Haya ni maswali ambayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yanahitajia nini? Majibu. Kwa kila mmoja akaye akijiuliza kwamba Allah atamuuliza elimu yake ambayo anayo aliitumia vipi, mali yake ambayo anayo ameipata vipi na ameitumia vipi, kisha umri wake wote, mwili wake wote ameumaliza kwenye mambo gani? Haka ya mja ikiwa atafikiria vizuri akatafakari maswali haya, lazima atakuwa ni mwenye kuchukua tahadhari na kujipinda kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu ya'lam, Kwa sababu anatambua kwamba nitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwili wangu nimeutumia vipi. Lakini mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wengi ambao watatoa ushahidi juu yako wewe katika yale ambayo utafanya juu ya ardhi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyosimulia sahaba Aba Huraira radhiyallahu anhu qala qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma aya katika suratu Zilzala, yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna ma akhbaruha, mnajua ni nini habari za ardhi? Mnazijua ni zipi habari ambazo ardhi itazitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qalu, masahaba radhiyallahu anhu wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna akhbaraha an tashhada, hakika ya habari ambazo itazitoa ardhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutoa ushahidi ala kulli abdin, kwa kila mtu au mwanaume au mwanamke, itatoa habari zake bima amila ala dhahriha, itatoa habari za yale ambayo mja ameyafanya katika mgongo wa ardhi, min khairi au shar, ziwe ni nzuri au ni mbaya, iwe ni nzuri au mbaya, ardhi itatoa ushahidi siku ya mwisho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaina an nattaqullah, ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutakuwa na njia ya kukimbia yale ambayo tumeyafanya juu ya mgongo ardhi, kwamba utakataa wewe kwamba mimi ardhi itaongea kwamba siku fulani wewe ulienda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mji fulani, uliiba, ulizini katika maeneo fulani, ardhi itazungumza. Fahadhihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, taqulu, ardhi itasema, amilta kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha, fahadhihi hiya akhbaruha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ardhi itaongea kwamba ulifanya jambo fulani sehemu fulani muda fulani saa fulani ulifanya jambo fulani. Mtume akasema hizi ndio habari ambazo ardhi itazieleza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, usia wangu kwenu na kwangu, tushikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo njia pekee ambayo itatuokoa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bitaqwa Allahi in kunta la tadri, ni juu yako wewe kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hujui. Idha janna alayka al-layl fahal ta'ishu ila al-fajr, hivi unapopatwa na nafasi ya kufika usiku una uhakika kwamba utafika alfajiri? Kila mmoja hana uhakika juu ya hilo. Kwa kila mmoja ni juu yetu kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuchukue zawadi ya kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairu zadi attaqwa, zawadi iliyokuwa nzuri ya kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio zawadi iliyokuwa nzuri, na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelekeza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi nyingine, hadithi ya Thu'ban radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, anasimulia sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma al-qiyamah bihasanatin amthali jibali Tihama bayda. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii ni hadithi ambayo inahofisha na inatisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anawajua watu katika umma wake watakuja siku ya Kiyama na mema mengi sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifananiza na milima ya Tihama, ni majabali ambayo katika milima ile kuna mawe meupe yanang'aa, kwa maana mtu akiwa mbali akitizama anaona weupe umetandaa kwenye majabali yale. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema anawajua watu katika umma huu watakuja siku ya Kiyama na mema mfano wa milima ya Tihama, fayajaluha Allahu azza wa jalla haba'an mathura. Allah subhanahu wa ta'ala mema yale ambayo wameyafanya atayafanya kuwa ni vumbi lenye kutimka, kwamba sio kitu. Amefanya amali umri wake wote, lakini hazimfai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Thu'ban, ya Rasul Allah, sifhum lana jallihim lana. Thu'ban akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah, hebu tuelezee watu hao ni wakina nani, tupe sifa zao wakoje, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, ili tusije tukawa miongoni mwao hali ya kuwa sisi hatujui, kwamba na sisi inawezekana katika jumla ya hao ambao watakuja siku ya Kiyama na mema mengi, lakini hayakuwafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa ni miongoni mwao. Hebu tuelezee, tupe sifa zao ili tuchukue tahadhari ya kuwa kama hao, ili tusije tukajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema kuwaambia, qala ama innahum min ikhwanikum. Mtume anaelezea kwamba watu hao ni miongoni mwa ndugu zenu, wa min jildatikum, na ni katika binadamu, sio majini, ni binadamu kama nyinyi. Wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanasali sala za usiku kama nyinyi mnavyosali, wanafunga kama mnafunga nyinyi, wanatoa sadaka kama mnavyotoa sadaka nyinyi. Ni watu ambao wanakimbilia kheri kama mnavyokimbilia kheri nyinyi. Walakinnahum, lakini wao sifa yao, walakinnahum aqwamun, lakini wao ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu ambao wakipata fursa ya faragha baina yao na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, basi huyateleza. Yani utamuona mtu mashallah mutamasiku bisunna salafi, ni mwenzenu katika dini, anatamasaki na sunna, ameshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi umma, lakini sifa yake akiwa yuko peke yake sehemu, hayupo na wale ambao wanamtambua, basi anaweza akaoa, anaweza akamshirikisha Allah, dhambi ya namna yoyote ile anaweza akaifanya kwa sababu ya fursa ya kuwa na faragha, yuko peke yake, hamuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaonea haya wenzake. Yani akiwepo mbele ya wenzake, mashallah, mcha Mungu kama yeye hamna, atasoma Qur'an, khairi mbalimbali mtakazozungumza nini, masala yote yale ya khairi, yeye yuko kipaumbele, lakini akipata fursa ya faragha, basi anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo kila mmoja anapaswa yafikirie katika nafasi yake na nafsi yake, aangalie yeye katika faragha zake anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha akasafiri kwenye mji, akatoka mji akaenda mji mwingine, anaweza akafanya zina, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya kabair ya dhunub kwa sababu ya kigezo kwamba hapo sehemu ambayo wale ambao yupo nao hawamtambui. Kwa Kwa ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelekeza. Tuangalie ni nini tunaenda nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuambia wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya yale yote ambayo tunafanya. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha kuiandaa kwa ajili ya